Ebana, ukiachana na changamoto iliyotukuta basi wa Tanzania, lakini pia kuna changamoto hii hapa huko nchini Nigeria. Nigeria hawa ni vijana ambao ni wezi, walibahatika na wakafanikiwa basi kuiba iPhone 14 Pro. Basi baada ya muda mfupi wakaweza kukamatwa, na kukamatwa kwao hichi ndicho kilichotokea. Baada ya vijana wao kukamatwa na kuchezea kichapo kikali, basi waliweza basi kujikuta wanapewa adhabu nyingine tena mbele za watu, huku wakiambiwa kwamba wacheze mziki. Mziki uliwekwa na vijana hao basi, huku wakiwa wanacheza mziki taratibu. Ikasadikika kwamba waliuza iPhone hiyo shilingi 100,000 ya Kinigeria, ambayo ni sawa na 160,000 ya Kitanzania, kitu ambacho sio thamani yake kabisa. Yaani pesa ambayo kitu ambacho walikuwa wamekiiba hakina thamani ya simu hiyo kabisa. Yaani ni dhiki tu ndio imewafanya vijana hao basi waweze kuiba kitu cha namna hiyo. Lakini pia tuachane na hilo, hata mtu alienda basi kumuuzia iPhone hiyo basi akuweza basi kuweza kuclear baadhi ya vitu, na ndio maana wakaweza basi kuaccess na kuweza kuitrack simu hiyo kiurahisi zaidi. Na baada ya kukamatwa mtu huyo akawataja vijana hao wawili, na mwisho wa siku akaingia katika mikono ya wananchi wenye hasira kali. Ndicho kilichowakuta huko nchini Nigeria. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.